Nakukaribisha sana kwenye Vululu ya Mtaa kutokea 103.3 CFM pamoja na C Digital. Karibu sana. Na leo kubwa zaidi nimekuja kuzungumza na wafanyabiashara hususan mama zetu, mama ntilie, na hii ni kuhusiana na moja kati ya taarifa ambayo imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusisha mtoto ambaye ameungua kwenye moja ya mgahawa katika bara la Ulaya nchini Marekani, ambapo aliweza kuungua kwenye mgahawa wa McDonald's na alipewa kipande cha kuku, na alipopewa kipande cha kuku hicho basi kiliweza kumwangukia na kuweza kuungua, na badala yake alifungua kesi na malipo ya kesi hiyo ilikuwa ni shilingi dola 800,000. Vipi kitanzania, vipi kibongobongo, itakuwaje ikitokea mtoto amefika kwenye mgahawa akapata dharuba kama hiyo ya kuungua na akaambiwa kwamba alipwe kiasi cha pesa hicho, shilingi 800,000? Kibongobongo imekaje? Tuzungumze na mama ntilie, wao wana maoni gani katika hili? Karibu. Bwana, nimekutana na moja kati ya mama ntilie ambaye yupo kwenye mgahawa na anauza chakula na ana wateja wengi, mpaka watoto pia wanakuja kupata chakula katika mgahawa huu. Yeye ana mtazamo gani? Ana maoni gani? Anawaza nini ikitokea amekuja hapa na mtoto amepatiwa chakula na amepata dhuruba hiyo ya kuweza kuungua? Anawaza nini ikitokea kashtaki na sheria za Tanzania zikaruhusu mtoto alipwe kiasi kingi cha pesa? Yeye kwa yeye kama yeye mama ntilie ana maoni gani katika hili? Likikukuta sasa jambo kama hili, mtoto kaja amepata chakula na nini, kwa bahati mbaya ameungua, eza ameangukiwa na mchuzi ama maharage na vitu kama hivyo, ameshtaki na unatakiwa umlipe kiasi kingi cha pesa, 500,000 mpaka 600,000. Wewe kama wewe utafanya nini au unawaza nini katika hili?
Ah, nitamsaidia tu. Mm.
Utamsaidia kwa hicho kiasi cha pesa unacho, si ndivyo?
Kipatikana nitamsaidia.
Isipopatikana,
Tutajua cha kufanya.
uangalizi wako wewe upo wapi watoto wanapofika hapa kwa ajili ya kupata huduma ya chakula? Aidha mtu kaja na mwanae labda.
Kuna sehemu nyingi za kuwaweka wateja wangu. Mm. Kiachana na hapa. Eh.
Huduma ya mtoto na mtu mzima huwa zinatofautiana?
Zinatofautiana eh. Kwa vile yule ni mtoto na mkubwa. Kuna tofauti eh.
Sasa mtoto huduma yake inakuwaje? Kwamba unampozea chakula, kama ni chai unampozea, unamsaidia, ama inakuwa vipi?
Na tunawapozea. Mm.
Dada, kwa mtazamo wako unavyoona, unafikiri sheria kama hii inapokuja Tanzania, unaweza ukawaza nini au unaweza ukafikiria nini kwa mzazi wa Kitanzania? Nini afanye anapofika kwenye mgahawa anapokuwa na mtoto?
Natakiwa tumwangalie. Eh.
Kwa kipi kifanyike sasa kwa wazazi ambao labda inawezekana pia umakini ukawa mdogo?
Na mimi ukienda pale unabidi uwe na makini na watoto. Eh.
Ikitokea sasa kwa bahati mbaya mtoto mchuzi umemwagikia, inatakiwa utoe 800,000 za chap chap. Kwako iko vipi?
Sasa kama sina,
Ndio imetokea, ndo sheria sasa imekukuta.
hata changamoto.
Mtazamo wako na neno lako kwa wazazi wa Kitanzania, ukiachana na swala zima la kulipwa na vitu kama hivyo, umakini wao unatakiwa uwe wapi wanapoingia kwenye migahawa na watoto?
Hiyo ni changamoto kubwa tu. Maana haiwezi kuacha ukamwacha mwanao, wewe umekuja naye tumwambie kaa nje, si uingie, si mimi nile hivi na hivi. Haiwezekani.
Lakini huoni kama naye pia unatakiwa umsaidie katika kumuhusia labda kuwa makini na chakula cha moto na nini?
Mm. Hiyo ni lazima. Mm.
Kwa umakini unatakiwa uwepo.
Lazima uwe.
Ni maoni kwa baadhi ya mama ntilie ambao nao wanafanya biashara hii ya mgahawa kuhusiana na kile ambacho kimetokea nchini Marekani. Vipi ikija hapa Tanzania, wanawaza nini? Wana mtazamo upi? Nafikiri umeweza kuwasikia. Bado tunaendelea kuzunguka kujua maoni ya wafanyabiashara wengi zaidi ambao wanauza chakula kuhusiana na hiki ambacho kimetokea nchini Marekani. Kikija Tanzania, kama endapo kungekuwa na sheria hiyo nchini Tanzania, hali ingekuwaje? Endelea kuitazama C Digital, endelea kusikiliza 103.3 CFM. Mimi naitwa Mo Baba.